Iko Nini. So kaa kuna msee alikuwa na trend on Wednesday night hapa Nairobi, ilikuwa msee anaitwa Cleophas Malala ama hapa Kenya. And ka Cleophas alikuwa na trend juu ya kuna play yake fulani ile amewrite, and this is his second play, and it's just like the first play kunaitwa Shackles of Doom, where alikuwa anabonga juu ya governance and corruption etc. That was also resisted hiyo time ya kitambo. Hii Echoes of War ime meet like the same sort of resistance. Now kuna watu walikuwa wanasema that he was arrested, that, but nakumbuka nikiona ufala, kunakuwaga na ufala ule unajua like the face of impunity in Kenya, huyu msee anaitwa Didmus Barasa alienda hapa akipost juu yake, and the reason nasema Didmus Barasa ni the face of impunity, huyu ni msee ule like alidedishana and he literally got away with it, najua. And so of course he's also one of the biggest supporters of William Samoei Ruto, because if someone helps you to get away with murder, of course utaenda up ukimsupport kabisa. So huyu msee anaitwa Didmus alikuwa ameandika, "Disregard the rumors that Cleophas Malala has been arrested. Malala is a talented scriptwriter, actor and dramatist par excellence. The so-called arrest is likely just another twist in his theatrical playbook designed to cast us all as characters in his latest production, Echoes of War. Let's not fall for it and refuse to play along. The DCI Kenya should steer clear of being part of this drama and instead focus on arresting Rigathi for violating the oath of secrecy he took upon being sworn in as deputy president." And I don't think that keeping corruption private is part of any oath. So hapo place ya Rigathi sijui nini nini, hiyo ni yako. Alafu pia msee mwingine pia alicomment juu hii story ilikuwa Dennis Itumbi, aliandika, "There is a special joy in taking the stage in the national festival. Student actors, actresses work so hard to get there. It's a cutthroat competition. Butere Girls have not been stopped from performing their play. It will be staged as far as I know. Nawatakia mema." Okay, so hivyo ndio kitu walipost, but pia Wakenya in the process walienda wakitengeneza a few posters as a reaction to like ile time Cleophas alikuwa anakuwa arrested. Another thing that happened is kids were tear gassed, unacheki. And hii story ya watoi kuteargasiwa when Ruto is involved ni it's part of his modus operandi. Unajua lazima tuweza baki tume go back to time ya Lang'ata Primary, ile time it was even younger kids, they were primary school kids, ndio ulikuwa unatuona hapo like ile tu kamoshi ya tear gas ni kama imewafunika, nacheki hapo with their little green uniforms wakihepa tear gas. Hiyo ilikuwa in the making of Weston. And then of course sasa hii ingine ilisemekana wameteargasiwa. So one of the things that happened was someone made a poster kumeandikwa, "Echoes of War, we are just girls, don't send violence to us." And that was a reaction to the tear gassing and the violence that was meted out on journalists just because of this play. Alafu apart from that kulikuwa na another one, ilikuwa ni Butere Girls High School presents Echoes of War. Alafu the poster is reddish, au watu hiyo wamebeba bunduki, na nikalia ni poster ilikuwa lifted from something from maybe Asia, na nikalia more Vietnam than Nairobi. I don't think this is original. Hiyo ingine at least nimefeel kama iko original. So those were the two posters that I found to be super interesting. But now Cleophas mwenyewe of course amekuwa akigo round akitetea hii play yake, na one of the places where Cleophas went ilikuwa ni Citizen, na akiwa on Citizen alikuwa anabonga juu ya the importance of sanaa, which is something that a lot of us need to hear, because naonaga ni kama sometimes we don't give art the respect it deserves. Nakumbuka vile art kept us sane during the, ilikuwa ni pandemic, yes.
Sanaa ni kioo cha jamii. Tunafanya sanaa tuonyeshe jinsi vile jamii iko na tuipatie suluhisho. Ukiangalia mchezo wa Echoes of War, mchezo ambao unafanywa mwaka huu na shule ya Butere Girls, ni mchezo ambayo inaonyesha tu kwanza ile changamoto ambayo vijana wako nayo katika taifa letu. Na uliona vijana wale wa Gen Z walikuwa na changamoto, wakakatazwa vile ya kusema changamoto yao ikalipuka. Lakini sisi tunasema tuyaseme kupitia sanaa na tupeane yale solutions ambazo tunaona kwamba Gen Z wanaweza saidiwa haje katika nchi yetu. Wame raise mambo ya universal healthcare katika play hiyo. Wame raise maneno ya good governance na kutotaka mambo ya corruption na mambo mengi ambayo yamesaidiwa. Lakini umeona serikali kupitia officials wa serikali wa ministry wamekata play hiyo, wakasema kwamba isiperformiwe, Wakenya wasione. Lakini mimi nauliza kwa nini Tusikubali Wakenya waone ile kitu ambayo inaendelea katika jamii yao.
Haijabatilishwa mpaka sasa.
Cheki. So hivyo ndio alikuwa anatetea hii play yake, nasema it's about good governance, etc. But umse ni the former secretary general wa UDA, and he did not resign, he was literally kicked out. So after he got kicked out ndio akakuwa replaced na ubuda anaitwa Hassan Omar. So yes, I understand sisi kutaka kusupport wase. Should the play run? Yes, the play has to run. Apart from the play running, tear gassing kids, that's just wrong. Nacheki. But also Cleophas has to come out and tell us what does he stand for. Aliandika Shackles of Doom. He was stopped by the government. Then it ikakuwa played. Then he joined the same government and he was like part of the people wale walikuwa wana clap for the government when the government was meting out violence. This is in 2023. This is barely 2 years ago. He was one of those people who are clapping for the government. And nataka to go back in time. Ilikuwa during the ilikuwa ni the Azimio protests. Yes, Azimio protest. Hizi ilikuwa the Azimio protests za 2023 za sijui cost of living na hiyo finance bill ya 2023. And sikia vile mse alikuwa anabonga hiyo time.
Protesters were out there. Kenyans in general.
Today we saw two types of demonstration. And the Constitution is very clear as to the definition of a demonstration. It must be peaceful. We must not have armed people in a demonstration.
Those are goons from UDA, period.
And today we had matatu operators demonstrating all the way from Mombasa to Kakamega. You didn't see police officers going to harass matatu people.
Who told you that those people who are demonstrating were not matatu operators? It only becomes chaotic when the police start shooting, when goons who are sent out there start shooting.
Okay, let him finish the point.
I want my brother to tone down, stop shouting yourself hoarse, relax, execute your points in a relaxed manner, and it's not a shouting match.
I'm not shouting. I'm very calm. Trust me, I do. But I'm just sick and tired of this hypocrisy. You know, it's ridiculous.
Okay, let him finish his point. Go on.
My point is, the finance bill has been suspended by the High Court.
Yeah.
And therefore, you know very well that we are waiting for the adjudication of that matter so that we know whether we shall implement the finance bill or not. And therefore, even if
You're already implementing it.
So namcheki, hii ilikuwa hiyo time ile when he was still part of the UDA and the UDA brigade. I think for you to rise as far as being the UDA Secretary General, you have to have a certain level of sycophancy, especially when it comes to William Samoei Ruto. This is something that this guy had, and I don't know what happened, and Ruto ended up betraying him, and in the process now ye mwenyewe akaamua kutoka na sasa akatujoin huku nje. Tuna fight the good fight, which musemaga the enemy of my enemy is my friend, but still I have to remind you that you're not who you claim to be. You're not an ally 100%. You're someone who, if Ruto called him and most probably offered him your job ya UDA Secretary General again, well, you'd be back here telling us that Ruto ni mweupe kama pamba. Nacheki. You'd be out here telling us that hizi ma videos zile Ruto ana distribute akituonyesha akikula githeri shows how he's a humble man and he understands the plight of the poor man and blah blah blah. So hii ndio shida ya sycophancy. Like one minute you think you are safe, and then the next minute you realize that things are not the way they are. Unajua. And still tukibonga juu ya story za Ruto, 'cause hii story ya Cleophas Malala kuna vile inaweza baki imetu distract, but kulikuwa na this very interesting headline on Wednesday's Nation. Ilikuwa the puzzle of six names added to IEBC shortlist. And the six names kulikuwa na Hassan Nur Hassan, former CAS, alafu long serving provincial administrator. Then kulikuwa na Jibril Mali Mohamed, kulikuwa na Michaels Ben Oleo, kulikuwa na Charles Kipyegon, kulikuwa na Stephen Kibet na kulikuwa na Joel Muita. You have to understand Kenyan politics, one of the realities zake ni tribalism. So when you see names kama Charles Kipyegon na Stephen Kibet unajua zimeingizwa through backdoor, you have to be worried. So that was number one. Alafu tuangalie kwa stori za majuzi, kuna vile Ruto alisema hakutakuwa na vetting ya watu wengine wanaitwa nini, like the Northern Frontier. So kicheki mse kama huu Hassan Nur Hassan, alafu a long serving provincial administrator. Cheki, long serving provincial administrator. Right now you have to understand that it's only natural for Northeastern to be super loyal to Ruto, because Ruto ame open up like the gate for citizenship for even people who don't qualify. So you can try and imagine, like uko na familia yako, kuzo yako fulani anaishi Somalia, jua nakapitia na kuna vile Ruto anaweza msaidia kwa Mkenya. So nikiangalia hizi, shida yangu ni the names have zimekuja from backdoor, na kazi zimekuja from backdoor, it means these six people, they have to be super loyal to Ruto. This Joel Muita is super loyal. This Michaels Ben Oliewo, super loyal. Jibril Malim, super. Yani hawa watu wote. Na hii ni kitu tu ya na tumekuwa tukicheza sana ikicome to history ya IEBC. We are not taking it as seriously as we should take it. And one thing tunafaa kujua ni Ruto saizi ashajua. Akishaona mpaka watoto wanachapa maplays hapa wakisema vile amekuwa akidanganya. Now we are recruiting the kids, and some of these kids saizi wanaweza kuwa wako 16, by 2027 watakuwa 18 and they'll be ready to vote. Some are 17, they'll be ready to vote. Some are 18, they'll be ready to vote your time. So you have to know how worried this guy is, and he's going to use every tactic. So hii story ya IEBC is one of the things we should be taking more seriously than we are. Alafu pia of course The Standard wanapendaga kuinject sana. So kwa The Standard tabonga juu ya the headline ya gazeti ya leo Thursday, and the headline is "House of Deals: State House is the hallowed residence for the president and carries the nation's heritage, apart from being the center of power. But recent claims are depicting the house on the hill as grounds for patronage, plunder, pillage under the president's watch." So hapa ndio nasikia wase huishiaga pale, alafu all they do is just offer deals and get offer deals, and this is the place where unapata kitu kama ile the free fertilizer that we got from Russia ilienda ikiuzwa. Alafu sasa wase hupendaga kudig, and I mean, I love when people go digging, because naweza taka sana one day tukikaa chini na Riggy G nimuulize hii story. But yeah, pia Riggy G, during hizo times he received wheat. Najua like the Rigathi received wheat. I don't know the wheat was from, oh, it was from the Ukraine government. Yes, ali receive wheat from Ukraine, and kuna swali alikuwa nauliza, where did this wheat go? Cause iliendaga wapi? Na ukisearch hiyo kitu unabaki umeona hizi ni ma headlines za 2023: Rigathi Gachagua receives 30,000 tons of wheat from Ukraine. Kenyans.co.ke, Kenya receives 25,000 metric tons of wheat from Ukraine. Unacheki hiyo 5,000. Hizi ndio vitu huibiwa hapa Kenya. Unajua vitu zinaibiwa tu kidogo kidogo hapo. Kulikuwa na thebrief.co.ke, Kenya receives more wheat and sorghum from Ukraine, na zote zilikuwa received by the deputy president Rigathi Gachagua. So yes, hasa wamekuwa wakireceive vitu, and after they receive them, oh, no one knows where all these things go. But that's the situation we are in right now. So what does this all mean? It does not mean that we should not listen to Rigathi Gachagua, and it does not mean that Rigathi Gachagua should be arrested for stories za nini, sijui ati ku reveal secrets za serikali. One thing we have to be serious about, ama we have to be nini, corruption cannot be kept a secret. Corruption is not ile time inaweza kuwa tricky ni vitu za national intelligence zile, like national security, zile zinaweza bring Kenya to trouble. Anything that can just bring the president to trouble because ana mess maybe Sudan ama Kosovo, hiyo ni yake na biashara zake. But kitu yote ile inaweza to bring as a collective to end up in trouble, hiyo ni shida yetu sisi wote. So kile naweza sema ni we Rigathi, as much as pia wewe unanidi kutuambia vile hii wheat ya Ukraine ilienda wapi, still tunafurahia ukiyap yap, naendelea kuyap yap. Najua for Cleophas Malala, best of luck kwa play yako, but personally I hope he doesn't win, because you as the writer represent part of the problem with this country where people stand for nothing. Iko Nini. Iko Nini. So koko US na unatry kutuma do Kenya, the best platform kutumia ni LemFi. Na the reason ni LemFi ukupatiaga the best ama the highest exchange rates, na pia through LemFi unaweza tuma up to $8,000 a day, $16,000 a week ama $32,000 a month. Hiyo inamaanisha unaweza tuma a million shillings in one day, ama unaweza tuma 2 million shillings in one week, ama unaweza tuma 4 million shillings in one month. Try and imagine kama maybe unafanya kitu kama construction hivi na unadid kutuma hiyo do faster. So unacheki LemFi is the platform to use. Alafu pia usisahau another thing juu ya LemFi ni ukibaki umerefer best yako unapata $20. So jua, so wewe ni best yangu jo. So sisi kama Iko Nini tumekurefer. Baki umeclick hiyo link ya LemFi ile iko kwa description, ama unaweza baki pia umescan, cheki jo, na scan hii QR code, alafu baki ume sign up for LemFi, alafu sisi kama Iko Nini tutapata $20, inamaanisha utakuwa umetusupport. Lakini apart from that, we mwenyewe ukituma your first $100 plus, unajua ama $100 and over, pia we mwenyewe unapata $20 cashback. So nangoja nini? Baki umeingia LemFi today. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.